Mwanamke anapokukasirika, anapokuudhi, anapokufanyia jeuri, kitu cha kwanza kataa kuwa na mawasiliano na yeye, ima kwa mazungumzo. Ukiona kwa mazungumzo bado, nenda kwenye stage ya pili, usilale na yeye. Kiwa utalala na yeye siku hiyo, lala mzungu wa wanne. Lakini sasa mimi na wewe tumeshajipiga pweza, tutastahimilia hivyo hivyo, shauri yake. Nitaswali hata kama sina udhu. Manake utakwenda hata kama huna furaha, muhimu tu roho ya kuchafuka, utatafuta namna ya kutapika hivyo vyote. Kama utatapika kwenye mifuko, kama utatapika kwenye kochi, shauri yako. Muhimu ile roho iburudike. Lakini jikaze, mwambie umeniudhi, nitakuudhi. Mwanamke huwa na hisabu mia. Kwa nini asilale chumbani? Kwa nini akwenda kulala na watoto? Kwa nini? Na usifikirie mwanamke akwambia mimi sitaki kulala na wewe, lakini la mchoma yeye. Mwanamume akwambia sawa, haina neno. Mimi mwambie sawa, hamna neno. Lala tu mke wangu, mimi nitakulala na watoto. Alitamuuma mara milioni. Hii ni khilqa Mwenyezi Mungu amemjalia mwanamke, hakubali asilale na mumewe. Asipolala na mumewe, mwanamke huwa una fikra kumi kumi. Mwanamke tu aingie choni aje akukute wewe umeshalala. Ah, huyu hata hakunisubiri. Huyo atakuwa fikra kumi kumi. Ana nini huyu? Mbona nifanyia jeuri namna hii? Mimi nimekwenda choni, hii choni mimi nimekwenda nitawadha nswali, angalau angalie mimi naswali vipi. Yeye shalala. Masuala mia utaulizwa. Angalia, kisha Mwenyezi Mungu akakwambiaje? Fahjuruhunna fil madaji, kisha wadhribuhunna. Sasa hapa ndipo wanazuoni wametofautiana. Wengine wasema fahjuruhunna, mgure, nenda chuma kingine. Haikutosha, wadhribuhunna. Baadhi ya wanazuoni akasema adharbu hapa makusudio makubwa kwenye Qur'ani ni kusafiri. Idha darabtum fil ardi, mkisafiri. Nasema safiri, yani toka nyumba, nenda hata hoteli, nenda hata wapi, nenda hata wapi, nenda kwa dadako, nenda kwa mama, kalale hoko. Uko wapi? Mimi nimesafiri. Lazima litampa fikra, hey, asije akapata mwingine huko akamwambia karibu baby, ondoka. Lakini tahadhari kumtukana mwanamke, tahadhari sana. Na hata akakutolea matusi usimtukane mwanamke. Kisha kawaida mtu hutukanana na mwenzake, wewe na mwanamke tofauti. Unajua kutukanana na mtu siku zote huwa mkubali wewe na yeye muweko sawa sawa. Yaani akapita mkichaa akakwambia wewe mshenzi, na mshenzi wewe. Sasa watu waone mkichani upi katika nyumba hii? Utanyamaza tu jamaa kwamba hukumsikia yule akutukana. Sasa mimi nimjibu yule hana akili, na mimi nikimjibu na mimi nitaonekana. Sasa wewe ukitukana na mwanamke utashindwa kutofautisha mke katika nyumba wawili nani? Manake mwanamke ataka atukanane na mwanamke. Mwache mwanamke akutukane. Kwanza kutukana na sifa ya mume haingiliki akilini. Mwanamume hatukani. Hata sisi tulipokuwa vijana ambia ni utukanana kama wanawake, afadhali mutiane mikononi mkimaliza kwisha. Lakini kutukanana si sifa ya wanaume. Hii ni wanaume tu. Njoo zaidi. Mtume swalla sallam asemaje? Laisa almu'minu bit-ta'ani, mu'min hatukani. Wala albadhi, mu'min aseme maneno machafu. Wala alfahishi, mu'min aseme ya sofaa. Sasa wewe tukuite nani wewe? Kisha pengine upatikane ni mtu wewe shekhe, watu wana darasa na watu kana watu. Subhanallah. Uko wapi imani kwako wewe? Jamani, kuswali haijatoshea kwamba ndio imani ya kila kitu. Kuna mambo ya kukamilisha ile imani yako, tuseme huyu sasa yuko sawa. Kama kutukana ni ila kubwa sana kwa muumini anayemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, mwanamke Ambaye kwamba habasat nafsaha, amezuia pumzi, yani amejikaza, lengo akupe wewe raha. Yaani kuna wanawake majumbani hawana raha, lakini ajitahidi yeye nini atakapate pepo tu ya Mola wake, akufurahishe wewe tu. Yaani kuna wanaume hawana kauli nzuri, kuna wanaume hawana maneno mazuri, kuna wanaume hawana habari nzuri, kuna wanaume hawajui kushukuru. Asante mke wangu, nimefurahi mke wangu, chakula tamu mke wangu, Ndo mke chumvi zidi. Salala mke wangu, utaniua wewe chumvi yote ini. Siku akiwa sawa hasemi, yeye kukikosekana tu. Mke wangu leo wali wanuka moshi. Sasa ulikuwa unataka unuke nini? Mafuta mazuri na sio kutoka motoni. Kutoka moshi. Umepikwa ndo kanuka moshi. Kama hukupikwa tuko siku nyingine mletee mchele mbichi, mwambie leo hautonuka chochote huko. Umewekwa motoni ndo kanuka moshi. Mwanamke hatoki mpaka mume wangu nataka kwenda sehemu fulani, mume wangu nataka kwenda kumtizama fulani. Yaani ukimtizama ule mwanamke alaka yake mundhabita, imedhibitika, hana alifanyalo bila ya ruhusa ya mume. Yaani yeye na mtumwa hana tofauti katika muamala wake yeye kwako wewe. Yaani anakuchukulia wewe ni bosi wake kila jambo. Mume wangu naweza kutoka, mume wangu naweza. Kuna wanawake mpaka ataka kulala, mume wangu naweza kulala. Kwa nini? Anaogopa usipewe pengine ukaja una haja ya chochote, awe lala tu, haina neno. Sasa mwanamke kama huyo amekukosea tu pengine kosa dogo, khalas umelepuka. La. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotwambia waashiruhunna bilma'rufi, wanavyoni wakatuelezea kwamba muashara bilma'rufi ina maana nyingi, miongoni mwao alafu wal musamaha, samehe. Kwa sababu kuna wanaume hawajui kusamehe, namna wanavyoambiwa basi msamehe mwenzako si uzuri, ndio binadamu, hakuna sokosea, kullu bni adama khata, kila mwanadamu ana makosa yake. Lakini huyu bwana amezoea, msamehe. Kuna wanaume kila idha sturdhiya lam yarda, kila akitakwa radhi hataki, kwa pale pale tu. Yani anaona kuwa mume ni kutokubali kusamehe. Mwanamke amekuja ameleta udhuru kila aina udhuru, ametawasali kwako wewe kila aina ya wasila. Yani mume ana ihi, ana chuki, ana ugumu, ana ghilza. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomsifu Mtume swalla sallam alimwambia fabima rahmatin minallahi linta lahu, kwa kuwa ulikuwa laini watu ndo wakakupenda. Walau kunta faddan ghalidha alqalbi, lau ungekuwa wewe huambiliki, huna kusamehe, huna kutoa mambo mengine madogo madogo, kutoa fungia macho, lamfadhu min haulika, watu wangekukimbia. Usiulize kwa nini mimi watu hawanipendi, kwa nini watu hawanisalimii. Una jumud, una ukavu katika tabia yako. Kuna watu ukitaka kumsalimia mpaka mwanzo umwangalie kwa kwenye mudi, maana yake salamu alaykum, salam, wewe amani juu yako, ujibu namna hiyo. Ungeambia wewe vipi wewe, ungejibu vipi? Maana mtu tamsa salamu alaykum, salam, he hatari. Ya angalia Mtume swalla sallam anakuambiaje, tabasumuka fi wajhi akhika sadaqa. Akasema katika hadithi nyingine, wanapokutana Waislamu wawili wakasalimiana, kuna rahma 100 huteremka, 99 yuenda kwa yule aktharuhum bishra, yule ujambo, alhamdulillah, salama salama, Allah vipi, alhamdulillah, Allah nashukuru, sijui ya kila yule anayetabasamu zaidi anakula percentage zaidi. Ile salama, no no no, jamaa vipi nyumbani mzima, lakini akhi vipi wewe? Hii sifa hii limesifiwa mtu mmoja tu, ule anayeshika mlango wa moto. Wewe ya nini kutukua sifa hizo naye? Manake yule hata mtume hakuteka naye, ndo hacheki na mtu huyo.
Mungu amemjalia hakuna kucheka. Wewe jisikitishe, basi nitie moto, utakwenda baba. Hajui kucheka na mtu huyo. Lakini wengine sote tunatakiwa tuwe na sifa ya tabassum. Tabasamu ni sifa ambayo kwamba ina faida. Asokujua humleta karibu, akujuae humzidisha mapenzi, akuchukiae humzidisha chuki. Ule kila nikimu mimi ajua mimi simpendi, lakini kila aliyokiona na mimi yeye utabasamu tu, sijui hata nimuudhi vipi. Kila ninavyofanya yeye bado tu ana furaha. Wajua siku zote ukitaka kumuudhi anayekuudhi usiudhike. Ukitaka kumuudhi, wajua yule hamu yake mimi nikasirike, wewe usikasirike. Fanya nini mimi huyo? Mimi namchokoza, mimi nampelekea maneno mabaya mabaya, mimi namtukana, mimi namkosea heshima, lakini hakasiriki. Na ndio Makureshi walikuwa wakitafuta kila aina njia kumuudhi Mtume swalla sallam, lakini washindwa. Kila wakifanya mwana Mtume swalla sallam ni mpole. Mwenyezi Mungu akamsifu akasemaje? Binnasi la raufun rahim. Rauf, pole, rahim, ana rahma sana. Sasa in lam tusamih, ikiwa huna tabia ya kusamehe, jua in lam ta'fu, ikiwa huna husamehe, husahau wewe matatizo, fa anta asil lillah, wewe umemwasi Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu akwambia waashiruhunna bil ma'rufi. Kisha angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakati lilipotokea tukio la hadithu ifki la kusingiziwa na Aisha, Mwenyezi Mungu asema, aliteremshia aya Sayyidina Abubakar, kisha akamuuliza ala tuhibuna an yaghfira Allahu lakum, nyie hamtaki Mungu awasamehe? Sayyidina Abubakar akasema bala, basi samehe. Wewe ajabu, Allahumma innaka afu tuhibbul afwa fa'fu anna. Maana yake Mungu wewe mwingi wa kusamehe, wapenda kusamehe, nisamehe. Mbona wewe usamehe? Sasa wewe wataka kusamehewa, samehe usamehewe. Na cha ajabu kwa Mwenyezi Mungu ana ghera. Katika hadithi atuambia kwamba siku ya Kiyama kuna watu watakuja kukuta mema, wamuulize ya Rabbi, haya mema ya nani? Ambiwe yako. Kwa amali gani? Akamwambia kwa ulisamehe watu bila kukuomba msamaha. Na mimi sipendi kushindwa, na mimi nilikusamehe, kuna madhambi wewe hukuniomba kamwe msamaha, lakini nikakusamehe. Nenda zako peponi. Na kiswa maarufu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa amekaa katika darasa anatoa. Mara Mtume sallallahu alayhi wasallam awaambie maswahaba, yadkhulu alaykum alana rajulun min ahli aljanna, hivi sasa kuna mtu ataingia hapa, huyo mtu akiingia ni mtu wa peponi. Jamaa kila mmoja sasa hapo hawana hamu tena darasa, wana hamu atakaye kuja. Lakini sasa wakiangalia wale migogo migogo, wajua sisi tuna tabia ya kuhukumiana. Huyu wali, huyu katika Waislamu si ndio? Yaani kuna watu sisi tutawahukumu tu, huyu naye umo katika Waislamu, si haba naye umo. Ndio wenyewe bwana kina al. Sasa akiangalia wale vigogo wote wako nani, akaingia mtu hajulikani, yani hana activities zozote, hana kutoa mawaidha, hana kuandika hadithi za Mtume, haonekani kwamba ana mambo yani ya dhahiri anaonekana anafanya yanaosaidia jamii. Mtu tu huja akaswali akaenda zake. Sasa jamaa ikawa kukataa haiwezekani, kwa sababu Mtume swalla sallam amesema hivi sasa ataingia mtu wa peponi, lakini na kuamini imekuwa shida. Shida kivipi? Yani masuala, huyu mtu wa peponi kivipi? Ana lipi la peponi? Watu wakaondoka, kila mmoja na homework ndani ya yule, kweli ataingia peponi? Amesifiwa ni mtu wa peponi kwa lipi? Haya, watu wakaendelea siku ya pili darasa. Mtume swalla sallam akakatisha darasa akamwambia, hivi sasa kuna mtu ataingia peponi. Akaingia yule yule. Sasa watu ikawa Imani ya kuwa huyu wa peponi 100% imepanda, lakini lipi limuingizalo peponi? Siku ya tatu Mtume akasema vile vile. Abdullah bin Umar mtoto wa Sayyidina Umar akasema, sasa bwana, mimi lazima nichunguze huyu, kwa sababu na mimi nataka nijue ana ibada gani. Pengine akiswali usiku yuainua guu moja akasimama kama kuku, guu moja juu namna. Pengine ndo limfanya angie peponi, ngoja na mimi nikamwona. Abdullah bin Umar akamuomba ule bwana, akamwambia, bwana, naomba niwe mgeni wako kwa muda wa siku tatu. Kuna mambo fulani nataka siku tatu tu nikae kwako. Baada ya siku tatu itakuwa mambo yamekuwa sawa, nitarudi zangu nyumbani. Ule bwana akamwambia njoo. Sasa Abdullah bin Umar usiku halali kumchunguza ule bwana. Ule bwana akishakuswali witri msikitini, akija nyumbani mpaka alfajiri. Huyu hana hata matahajudi, hana maqiyamu leili, hana chochote. Pepo hii ameipata vipi? Siku ya pili hivyo hivyo, muona ule bwana akiketi kitandani, kukusanya mikono na mnene, akasoma akasoma akasoma, akajipangusa hoyo mpaka alfajiri. Siku ya tatu ule bwana, siku ya tatu Abdullah bin Umar akamwambia, sikiliza bwana, mimi nilikuomba kuja kulala kwako, nilikuwa lengo nataka kuangalia una ibada gani ya siri unaoifanya zaidi ambayo sisi hatuifanyi. Akamuuliza kwa nini? Akamwambia kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alituambia kwenye darasa ataingia mtu wa peponi, ukaingia wewe. Siku ya pili ukaingia wewe, siku ya tatu ukaingia wewe. Kwa hiyo nikataka kujua una ibada gani ya siri unaifanya. Akamwambia sikiliza, mimi sina ibada yote, lakini mimi sipandi kitanda ila namwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mimi sina pesa za kuwanunulia maskini chakula nikawalisha, wala sina pesa za kujenga msikiti, wala sina pesa za kusaidia hivi wala hivi wala hivi, lakini ya Rabbi, kama kuna mtu amenikosea, najalia kwa lile alonikosea ni sadaka, ni umsamehe. Sadaka yangu mimi kusamehe watu alonikosea ya Rabbi. Na silali na mimi nina chuki na mtu kabisa kabisa kabisa, nikilala miroho nalala roho safi. Abdullah bin Umar akamwambia, si tuliona kwamba wallahi hili ndo lilotushindia sisi, hili la kuwa wewe hukilala wamsamehe kila mtu na huna chuki na mtu yote, hili ndo watu wengi washindwa. Kabla kulala kuna watu wasiofikiria, leo nani alinikosea, pumbavu gani leo aliniharibia siku. Kama ya Rabb, na yeye usiku huu ya Rabb mpe ndoto aone nyoka wa vitwa saba. Si ndoto tu, kwani ukiona nyoka wa vitwa saba asubuhi ukiinuka wanao? Wewe uliona usiku mzima umekwenda kula hoteli nzuri, asubuhi ukiinuka umeshiba. Lakini lala na wewe roho yako safi, lala na wewe kwa kusamehe. Angalia sifa ya kupenda kusamehe. Waashiruhunna bilma'rufi, nisiani alhafawat, sahau yale makosa madogo madogo aliyokufanyia, hata makubwa sahau. Watarku tatabu'i alatharat, acha kufuatilia ana mambo gani huyu, ana vitu gani, simu yake ameweka nini, hebu kwa nini simu yake na password. Ya akhi, mimi nasema ukiwa na wasiwasi na mkeo, fadhali mwambie kwa upe, mwambie mke wangu, mimi situkii lolote, lakini roho yangu ina shaka na wewe. Kwa hiyo afadhali wewe uishi kivyako na mimi niishi, tusitiane matundu za moyo. Na madaktari nao utafuta sababu. Daktari wewe huna tundu, ukaenda kwambia moyo una tundu tatu, nilitiwa drili. Kazi ya bure. Siketi wewe ukampa na daktari sababu. Ukamwambia daktari akwambia moyo wako una tundu. Ni ule mwanamke nyumbani ameuzumbua. Hakuna kitu kama kuishi, yani mwaishi muaminiana. Lakini uishi leo hakuna kuaminiana. Mtu mtilia mkewe CCTV. Maisha gani haya? Wamtilia mke wako CCTV kweli wewe? We mume wewe kweli? Wamjasusi mke wako? Haina haja. Na wewe mke, na yeye mke naye akija akimwona mume amepigiwa simu ametoka nje, sema ile simu ya kazini, mambo ya kazini mengine, pengine bosi wake atakumsomea, bosi wake atakumtukana, ameona si uzuri asikilize Mke wangu asikie matukano hapa mbele ya nani yule kwenda kuzungumza naye? Israeli. Ukataka ni Israeli yule alikuwa amenipigia simu. Ukataka kusikia? Kadhalika waashiruhunna bil ma'rufi. Wenyewe watuambia al-uquba ala qadri dhambi tamaman. Siku zote punishment yatakaiwe kwa kiasi ya lile kosa, sio mtu mpe adhabu zaidi ya kosa. Sema nitakuadhibu, law adhibannahu adhaban shadida wala adhbahannahu. Hakuna masala hayo. Usimpe mtu punishment zaidi ya kosa alolifanya, mwadhibu kwa kadri ya lile kosa alolifanya, usipite ile hadi. Angalia Mtume sallallahu alayhi wa sallam asema hakuna kitu kibaya kama dhulma, lakini asema hivi, lau mtu amekudhulumu, sawa, mtu mathalan amekudhulumu, mtu amekwambia bwana nisaidie na mimi 30,000 nitakuregeshea, ukampa wewe kwa kumwamini. Baadaye ukamwambia bwana pesa zangu, mi pesa zako ulinipa lini? Mimi sikukupa pesa, Mungu akupe upofu. Ha, upofu kwa 30,000 wewe unaazimu? Lao ile dua ikampata, utakwenda kuhesabiwa siku ya Kiyama. Mwapiza kwa kadiri 30,000 lakini salala 30,000 mwapiza mwenzako kipofu. Au mtu mwingine nje, Mungu akukoseshe nguvu za kiume. Yaki nguvu za kiume kwa elfu hebu taratibu. Mwambie naye Mwenyezi Mungu ajalie ulacho uhare kwa siku tatu, basi at least inga pengine kaenda hospitali akinunua hizo dawa za kufunga nazo ni 30,000 tosha. Lakini ukose nguvu za kiume, uwe kipofu, la haula, Mungu akufanye kiwete. Yaki kiwete kwa 30,000. Sasa usipite kipimo. Sasa Mtume swalla sallam asema yoyote atakayekumwapiza alomdhulumu faqad jawaza alhad, amepita kipimo. Utakwenda kuhesabiwa kile kipimo ulopita, kwa sababu kweli amekudhulumu. Na dua ya mwenye kudhulumiwa Mtume asema laisa bainahu wa baina Allahi hijab, inaenda direct. Na ukidhulumiwa usiwe na haja kumwambia shehe, niombe na mimi nimedhulumiwa. Dua yako ni muhimu kushinda kwa shehe. Shehe hajadhulumiwa, uliodhulumiwa ni nani? Ni wewe, mwelekee Mola. Dua ya mwenye kudhulumiwa walau kana kafira, Mtume asema hata kama si Muislamu akidhulumiwa akimuomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atamjibu dua yake, kwa kuwa Mungu ametukua ahadi la ansuranna almadhluma walau ba'da hinin. Mungu ametukua ahadi, haingii peponi anayestahiki kuingia peponi na yeye ana dhulma kwa ambaye amestahiki kuingia motoni. Yaani amemdhulumu aso kwa Muislamu, yeye amestahiki kuingia motoni, lakini na wewe una dhulma, huwezi kuingia peponi mpaka urudishe ile dhulma. Ili kwa muktadha hali iwe sienda motoni basi nende. Na wewe ngoja ule kichapo chako cha kudhulumu. Sasa usimdhulumu mke, kosa dogo. Na kuna watu wapiga wanawake akhi makofi. Mimi husema mimi, mke akubali kumsamehe mume kosa lolote ila kupiga. Mimi sikubali msamaha, kumwombea msamaha mume alompiga. Kwanza mume akiinua mkono siku moja, ujue atainua tena wa pili. Waswahili kwambia mwenye lake haachi. Na mimi natamani siku moja mtu amempiga mke, watu wa mke watoke wampige yule mwanamume naye kweli kweli. Ya akhi, mwanamke hapigwi, mwanamke hupigwa mabusu. Piga mabusu kisasa. Kila mahala piga busu. Lakini mpiga mangumi, wengine ngumi anakunja ngumi aswa anampiga mkewe. Wewe mpiga mwanamke kisha enda kulala naye. Yaani wewe binadamu gani wewe? Hebu kuna utampiga kisi huko, ai ai mume wangu, ai nini? Natafuna makosa, kumbe ni ile ngumi. Aona haya hata kukwambia. Akhi wallahi binadamu wengine subhanallah. Hata simba hapigani na ule simba mwanamke. Huoni simba mume, utaliona lile dume hilo lenyewe limefanya nini? Lakimbia. Sababu gani? Huyo hafai, huyo ni princess, hafai kupigwa. Anacho kichapo chake atakipata, lakini si kichapo cha makofi. Naye mwanamke amekuadhibu, kuna mahala fulani ukimchapa mchape kisawasawa mpaka kwambie naomba over.
Hata kama dakika 90 bado shauri yake, mwadhibu hapo, lakini sio mwadhibu kwa makofi au makonde au mangumi. Haifai. Tena saa ingine wajua, sisi saa ingine wanaume twajitukulia kwamba ile kuwa sisi ni waume, tumetoa mahari, nimekuoa. Yahi, kwanza lugha hii mi naiona si sawa kusema mi nimekuoa. Wewe na mkeo mume oana, wewe umemuoa yeye na yeye ameolewa na wewe, mumeoana. Na ndio Mwenyezi Mungu akasemaje kwenye Qur'ani, hunna libasun lakum wa antum libasun lahum. Wewe uko uchi, nguo yako ni yeye, na yeye uko uchi, nguo yake ni wewe. Ukikosa mmoja, akimkosa mwenzake ako uchi, hastiriki bila mwenzake.